Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa wakati huu wacha tuweze kuelekea moja kwa moja huko Nakuru, tuangalie siasa za Nakuru ziko namna gani. Mtazamaji, taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 na taarifa ambazo tunafuatilia kwa karibu ni kwamba huenda aliyekuwa gavana wa Nakuru, namzungumzia Lee Kinyanjui, akaweza kurejea kwenye kinyang'anyiro tena cha kuwania ugavana mwaka 2027, na ambapo huenda Lee Kinyanjui akaweza kuminyana na yule ambaye ni gavana wa sasa, namzungumzia Susan Kihika. Taarifa zikieleza kwamba sasa Lee Kinyanjui anajipanga kuweza kurejea kuhakikisha kwamba anamtuma nyumbani yule ambaye ni Susan Kihika. Susan Kihika alichukua nafasi hiyo baada ya kuweza kumshinda yule ambaye ni Mheshimiwa Lee Kinyanjui kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022, ambapo ikumbuke kwamba Susan alikuwa na tikiti ya chama cha UDA, na enzi zile watu wengi kutoka huko Nakuru walikuwa wanaunga mkono upande wa Rais William Ruto, na kwa hivyo Susan akawa na nafasi nzuri ya kuweza kumshinda yule ambaye ni Mheshimiwa Lee Kinyanjui ambaye alikuwa upande wa Jubilee. Lakini sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa huenda Mheshimiwa Lee Kinyanjui akirejea mwaka 2027 huenda akamuondoa yule ambaye ni gavana wa sasa Susan Kihika. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba kati ya Susan Kihika na yule ambaye ni Mheshimiwa Lee Kinyanjui, nani ambaye ataweza tena kuchukua ugavana huko maeneo ya Nakuru? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.